Lukamba amefanya interview kubwa tu kwenye kituo cha Times FM, na moja kati ya maswali ambayo ameulizwa ni kuhusiana na kwa nini wadada wanakuwa wanampenda sana na kumpa pesa na vitu vingine na aonekane kama ndio Marioo, na sasa hivi amekuwa official Marioo. So haya ndio alikuwa majibu ya Lukamba.
Kwa mfano kama mimi nikijiongelea, mimi siwezi kumwongelea mtu mwingine. Mimi automatically napendwa sana na wanawake. Ndio. Umeelewa? So wanawake mara nyingi sana huwa wanatumia pesa zao kama kunifanya ni wanishikilie, kunihold yani.
Mm.
Kama chambo.
Yaani kama achani, yani siende sehemu nyingine yoyote. Umeelewa?
Mm.
So wao wenyewe wanajisikia kunipa hela. Yaani wao wanawashwa. Yaani kuna muda mwingine yani mwili unamtekenya kama nimpe hela. Nimpe hela kama sijawahi kumwombaga hela mwanamke mimi.
Lukamba, eh.
Mm.
Trust me, sijawahi kukaga nikamwombaga hela mwanamke hata siku moja.
Kweli?
Haki ya Mungu nakwambia. Ila wao wenyewe ndio wanavyojisikia kunipa. Kwa wananipa, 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 the end of time ikitoka wanaenda wanasema kwamba oh, Wamonga basi kijiji ndio kinaona kama dogo Super Mario. Lakini wenye vigezo vyao wanaweza kukwambia.
Na hongo hahitaji pia kuleta kileta nini? Kileta mafao, labda kujiosha ili kusudi mafao yaje kusafisha njia.
Unajua kwa mfano ukitaka kunidate mtu kama mimi, mwanamke,
Mm.
Ndio.
lazima kwanza kuna vigezo vyangu waga naangalia profile, yani CV yako, unakuja na CV. Yaani kuna CV yako.
Usahili unafanya interview.
Lazima usaili wewe, lazima ufanyike. Maisha yako yakoje? Unaelewa? Maisha yako, una gari na nyumba, walau hata una chumba master, unamiliki.
Eh. Ndio. Eh.
Tuanzie hapo.
Yaani sisi tunakuwa tuna tathmini.
Ndio.
Nikiwa kama rais wenu najaribu kuwafundisha vijana, mnatakiwa mkae chonjo na nyie kama jinsi wao wanavyopenda hela na wenyewe mnatakiwa mpende hivyo hivyo hela ili mwende sawa.
Ndio.
Ikifika hatua kama wataamua kuwa wamenyooka na nyie mtanyooka.
Eh.
Lakini usikae na mwanamke tu olela olela. Kwa lazima uangalie. Muangalie kwanza huyu tunaweza tukaendana. Sababu wewe unakuja kwangu mtu kama mimi lazima utapata umaarufu. Iko ni kitu ambacho lazima pinduka pindukavyo, watu wengi sana, mademu wengi wanafuata kwangu ni umaarufu.
Sio mapenzi. Sio kama wanakukubali hivyo.
Umaarufu wewe mwingi unawachanganya sana. Lakini sasa wakija kwa ule ingia umaarufu, wakiingia ndani wanakutana, mbona jamaa kama ni hatari sana afu yani kama wana, yani kuna vitu viwili sasa.
Eh.
Mapenzi, umaarufu.
Ndio.
Sasa mapenzi, penzi lime ananogewa kweli kweli, yani unaelewa? Na umaarufu juu.
Eh, eh. Ndio.
Hapo ndio zinatokeaga vita sasa. Hapo ndio kaga zinatokeaga vita za maumau. So ukiamua bwana, mimi bwana naona hatuwezani, acha nikae pembeni.
Eh.
Hiyo inakuwa vita hawakubaliki.
Ya Maumau.
Yaani maumau ndugu yangu.
Okay, kwa kusema hivyo Lukamba, maana yake ni kwamba unaamini maex zako kuna baadhi ambao bado wanakupenda japo wanajifanya wame move on.
Sana. Sana.
Kwa upande wako?
Hajawahi kumove on hata huyu.
Katika max wako wote.
Hakuna ex wangu yoyote aliwahi kumove on. Muongo.
Wewe umeomba msamaha hapa hapa juzi.
Kwa Mama Imran.
Umeomba Jayara, bwana naomba mke wangu wa mwanzo mimi anisamee, inawezekana ni nuksi ndilo lililo.
Sasa iko hivi kwa show, unajua situation ya show, mimi na yeye tulitokea kupeana vitu yani unajua maumivu makubwa sana. Umeelewa? Kwa hiyo imefika time ambayo mimi show sio kama namchukulia kama ni ex. So ex yule ni baby mama wangu.
Nakuelewa.
Umeelewa?
Nakuelewa.
Kwa yani respect yake haifananishwi na hawa wengine wa yani ni vitu yani tofauti kabisa. Umeelewa? Kwa heshima yake yeye ana mtoto wetu, yule alikuwa ni mke wangu, nilioa, ni kwa hata tuliachana na nini, lakini kwa hiyo haiwezi ikatokea kwenye ubaya wa aina yote.
Ana mtoto wetu.
Kwa hiyo kuna namna Mwenyezi Mungu, unajua yule anamsikiliza kwa sababu alikuwa ni mke. Umeelewa?
Nakuelewa.
Kwa hiyo